Hujambo na karibu mtazamaji wa Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii tunaangalia maudhui katika riwaya ya Nguu za Jadi. Maudhui ambayo tunaangalia leo ni UOZO katika jamii. UOZO katika jamii. UOZO katika jamii ya nchi ya Matuo ulikuwa umekithiri sana. Kwa hivyo hoja ambazo zinaendana na UOZO katika jamii kutoka riwaya ya Nguu za Jadi ni kama zifuatazo. Hoja ya kwanza, kuna kuchoma makazi ya wananchi. Ukisoma hiyo riwaya utapata kuwa makazi ya Waketwa ambao walikuwa wanakaa eneo bunge la Matango yaliweza kuchomwa. Kwa hivyo unapata kuwa viongozi wanatuma vijana kuchoma makazi ya wakazi wa Matango kwa sababu za kisiasa na kuwaacha wakihangaika kwa baridi kwa kukosa makazi ile wakati walikuwa wameenda kukaa nje ya kanisa. Pili, kuna malezi mabaya. Unapata kuwa kuna baadhi ya watu ambao wamelelewa vibaya katika hii riwaya. Unapata Ngoswe hapewi malezi bora na mzazi wake Mtemi Lesulia, ndiposa anashiriki katika ulaguzi wa dawa za kulevya na kuwa pia mlevi. Hiyo inatokana na malezi mabaya. Pia anakosa adabu anapomkemea Sagilu katika hoteli ya Satan na kumuita mwewe. Kwa hivyo hapo unapata kuwa kuna UOZO katika jamii. Tatu, kuna ubabe dume. Ubabe dume unajitokeza mahali ambapo Mangwasha anapomuuliza mumewe alipokuwa baada ya kufika nyumbani asubuhi akitoka ulevini. Mumewe Mrima anamwambia kwamba hana nafasi ya kumuuliza alikokuwa kwa sababu yeye ni mwanamke. Kwa hivyo unapata kuwa UOZO ambao unaendelea katika hii jamii, unapata kuwa ubabe dume. Unapata kuwa Mrima analala nje, anakuja akiwa amelewa chakari lakini hataki kuulizwa na mkewe. Pia unapata kutoesha bidhaa ili kuziuza kwa bei ya juu. Unapata kama muhusika Sagilu na Mbwashu ni wafanyabiashara wanaotoesha bidhaa ili kuwe na ukosefu wa bidhaa hizi kisha baadaye waweze kuziuza kwa bei ya juu. Kwa hivyo wanapata kuchukua bidhaa alafu wanaziuza, wanaziondoa kwenye soko ili bei inapopanda waweze kuziuza kwa bei ambayo iliyo nafuu. Huo ni UOZO katika jamii kwa sababu nia yao ni kutesa wananchi ama kudhulumu wananchi. Pia kuna kuhepa kulipa ushuru. Unapata kuwa Sagilu, Mbwashu na viongozi wengine wakuu serikalini wanaagiza bidhaa kutoka ng'ambo na kukataa kuzilipia ushuru na hivyo kuhujumu mapato ya serikali. Yaani wao wanaagiza bidhaa kutoka nje ya Matuo lakini hawataki kulipia ushuru kama wana Matuo wengine ama wananchi wengine wa Matuo. Pia kuna matajiri kuwahonga maskini ndiposa waunge mkono katika siasa. Matajiri wanatumia mali yao ili kuwahonga maskini ambao hawana mbele na nyuma ili waweze kuwaunga mkono katika siasa. Unakumbuka pale Sagilu alipea Mrima kifurushi cha pesa kwa njia ya kutaka au mfuasi wake wa siasa na pia amfanyie kampeni. Kwa hivyo alitaka wafanyie kampeni yao, kampeni mrengo wao, Sagilu akiwa na Mtemi Lesulia akiwa na Chifu Mshabaha. Kwa hivyo alitaka Mrima atoke kwa mrengo wa Lonare kisha awaunge mkono. Pia unapata kuwa watu fisadi kutumia mitandao ya kijamii kufilisi nchi. Unapata kuwa taasisi na mashirika ya serikali yanamilikiwa na mitandao ya wezi wanaoipora nchi yao wenyewe bila kujali. Kwa hivyo watu fisadi wanatumia mitandao ya kijamii kufilisi nchi. Kwa hivyo huo pia ni UOZO ambao umekithiri katika jamii ya nchi ya Matuo. Pia kuna mauaji. Mtemi Lesulia anataka kumuua mpinzani wake wa kisiasa Lonare kupitia Cheia ili asalie mamlakani. Ukisoma riwaya vizuri utapata kuwa Cheia aliweza kutumwa amtilie sumu Lonare kwa kinywaji ili afe, ili Mtemi Lesulia asiwe na mpinzani yeyote katika uchaguzi mkuu. Pia kuna unafiki wa viongozi. Lesulia anadanganya kuwa Matango patajengwa soko ili hali analenga kumpa mkewe Nanzia ardhi hiyo. Kwa hivyo ile hali ya kudanganya wana Matuo kuwa eneo la Matengo litajengwa soko ilhali pale mahali pa kujenga soko anapewa mkewe ambaye ni Nanzia. Kwa hivyo unapata kuwa huo ni unafiki. Huo ni unafiki. Yaani kiongozi anaagiza kitu ambacho haezi kitenda. Pia kuna ulaguzi wa mihadarati.
Ngoswe mwanawe Mtemi anauza mihadarati na kudhuru afya za wananchi. Kando na wananchi, pia anadhuru afya yake mwenyewe kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mwananchi wa Matuo. Kwa hivyo ulaguzi wa mihadarati inakuwa ni tatizo kubwa katika hiyo jamii na katika wananchi wa Matuo. Kwa hivyo huo ni uozo ambao uko katika jamii. Pia kuna baba kushiriki ngono na mchumba wa mwanawe. Nakumbuka kuwa Mashauri alikuwa mtoto wake Sagilu, na Mashauri aliweza kupata mchumba ambaye aliitwa Cheia, lakini Sagilu kwa ukosefu wake wa nidhamu anakataa kuheshimu mke ama mchumba wa mtoto wake ambaye ni Mashauri. Anajihusisha kingono na Cheia ambaye anafaa kumuita baba mkwe. Kwa hivyo huo pia ni uozo wa maadili. Huo pia ni uozo wa maadili. Uozo mwingine unapata kuwa kuna ukosefu wa uaminifu katika ndoa. Ukosefu wa uaminifu katika ndoa. Unapata kuwa Sagilu ako na wake, ameoa, lakini bado anazini na watu kadhaa katika riwaya hii. Kwanza anazini na Sihaba, na pia Sihaba alikuwa anaitikia zini naye kwa sababu ya fedha. Na pia anazini na Nanzia. Anazini na Nanzia ambaye ni mkewe Mtemi Lesulia. Kwa hivyo wanapata mtoto ambaye anaitwa Ngoswe. Pia unapata Nanzia anazini na Muhindi ambaye anashirikiana na mumewe Mtemi Lesulia katika biashara, na baadaye anazini na Sagilu pia. Kwa hivyo kuna ukosefu wa uaminifu katika ndoa. Pia unapata kuwa Sagilu anataka Mangwasha, anamfuatilia Mangwasha ingawa hakufua dafu, lakini pia alikuwa anataka anaonekana mtu ambaye anakosa uaminifu katika ndoa yake. Pili, hoja inayofuata, kuna wasichana wadogo kufanya ukahaba. Unapata kuwa Sihaba alikuwa na chumba ambacho kilikuwa kinaitwa Red Beats Lodgings. Hapo alikuwa anatumia wasichana wadogo ambao baadhi yao walikuwa wanaacha shule kufanya biashara hiyo. Pia kuna ulevi. Ulevi. Baadhi ya wanaume kama vile Mrima wanaenda kulewa eneo la Pondamali na kusahau kushughulikia familia katika mahitaji kama vile chakula, mavazi na karo. Unapata kuwa Mrima alizama kwenye ulevi hadi akasahau nyumbani, akasahau majukumu yake kama mwanamume wa nyumba. Pia kuna ubaguzi katika utoaji wa ajira. Unapata kuwa kazi nchini Matuo zinapewa watu wa kabila la Wakule, na hata ukisoma riwaya vizuri utapata kuwa baadhi ya wale Wakule hawakuwa wamehitimu, hawakuwa wamesomea zile nyanja ambazo wamepewa kazi. Kwa hivyo unapata kuwa Waketwa walikuwa wanaachwa nje kwa kuwa kiongozi wa nchi ambaye alikuwa Mtemi Lesulia alikuwa wa kabila la Wakule. Pia kuna ubomoaji wa majengo kiholela. Pata kuwa Mashauri anabomoa jengo la Lonare kutokana na sababu za kisiasa kwa kuwa ni mpinzani wa Mtemi Lesulia ambaye ndiye kiongozi wa taifa. Pia kuna ukataji miti kiholela. Wananchi wanakata miti ovyo nchini Matuo na kusababisha mvua chache isiyotabirika na hivyo kuathiri kilimo katika nchi ya Matuo. Kuna vita vya kikabila. Unapata kuwa kuna makabila mawili makuu katika nchi ya Matuo, kuna Wakule na kuna Waketwa. Wakule walikuwa wale wakwasi wanaishi sehemu za kitajiri ama kifahari, lakini Waketwa walikuwa wanakaa ndengoni. Kwa hivyo kuna vita vya kikabila. Unapata kuwa wale Wakule walikuwa wanaibia mifugo ya Waketwa. Pia kuna unyakuzi wa ardhi. Mtemi Lesulia yuko tayari kuwafurusha Waketwa kutoka katika ardhi yao ya Matango, ndipo ainyakue na kuwapa watu wake kama Mbwashu na Nanzia. Pia kuna washukiwa kuachiliwa huru. Unapata kuwa watu wengine wanapatikana na makosa, wanakamatwa, wanatiwa ndani, lakini hata siku haiishi washaachiliwa bila kutoa gharama yote ama kugharamikia. Kwa hivyo Sihaba anapokamatwa na kusambaza karatasi za kuwatisha Waketwa waondoke, Matango anaachilia kwa muda mfupi baada ya kutiwa ndani. Wakati alikuwa amesambaza vijikaratasi ili Waondoke, alikamatwa na tuliarifiwa kuwa aliachiliwa muda mfupi baada ya kutiwa ndani. Pia kuna uharibifu wa mazingira. Wananchi hasa matajiri ambao baadhi yao ni viongozi wanaharibu mazingira kwa kuwa na mashimo makubwa yanayotokana na machimbo ya mchanga ambayo kunaponyesha yanajaa maji. Kwa hivyo watoto wanaaga dunia wakiogelea na walevi wanaposepetuka hutumbukia mle ndani, mahali ambapo wametoa mchanga imebaki mabonde. Kwa hivyo unapata kuwa watoto ambao hawaelewi wanatumbukia kwa yale mashimo. Na mwisho kuna kuuza bidhaa zinazohatarisha maisha. Unapata kuwa Sagilu alikuwa anauza maziwa yenye sumu yanayowafanya watoto kutapika na kuendesha. Yale maziwa alikuwa anaagiza kutoka nchi za nje na hakuwa anatozwa ushuru wowote. Kwa hivyo kuuza bidhaa zinazohatarisha maisha pia ni baadhi ya hoja ya UOZO katika jamii. Kwa hivyo mtazamaji, hizo ni baadhi za hoja ambazo zinaongelea UOZO, maudhui ya UOZO katika jamii. Swali hili ni kama la insha, huwa ni alama 20 na natumai umemakinika. Tukutane kipindi kijacho. Shukran.